Tumemwalika Captain Ibrahim Bendera ili kuweza tu kutupa picha kwa ufupi nini ambacho labda majukumu ya nahodha na kile ambacho anatakiwa kuhakikisha usalama wa wale ambao anawaongoza pamoja na chombo. Karibu sana.
Asante sana.
Hebu tueleze, kumekuwa watu wanashindwa kuelewa jukumu la nahodha kwenye chombo ni lipi?
Asante sana kwa swali lako. Vyombo vinavyotumia bahari au maji viko vya aina mbili ambavyo vinasimamiwa na sheria mbili kwa Tanzania. Kuna vivuko ambavyo vina sheria yake maalum inaitwa fishery, vivuko vinaitwa Ferries Act Cap 173 ya Tanzania.
Ferries.
Lakini meli nyinginezo inaitwa Merchant Shipping Act ambayo ni ya mwaka 2003. Sasa nyuma hizo sheria mbili, zote hizo sheria mbili hazitambui meli za serikali. Kifungu cha 15 cha Ferries Act hakitambui kwamba meli za serikali lazima zifuate sheria hiyo.
Okay.
Kifungu cha 3, kifungu kidogo cha 2, kifungu kidogo cha D cha sheria ya Merchant Shipping Act haitambui meli ya serikali kufuata sheria hiyo.
Kwa nini?
Ndio sheria imesema hivyo, hiyo ndio sheria yenyewe. Kifungu hicho kinasema kwamba kifungu cha 3, kifungu kidogo cha 2, kifungu kidogo cha D kinasema meli za serikali. Kwanza inaanza A, meli za polisi, B, meli za jeshi na kadhalika, mpaka D, meli zote za serikali hazitakiwi kufuata sheria hiyo ya Merchant Shipping Act.
Okay.
Ukija kwenye Ferries Act kifungu cha 15 kinatamka kabisa kwamba meli za serikali hazitakiwi kufuata sheria hiyo. Sasa hizo sheria mbili ndo zinatoa msimamo nahodha afanye nini. Sasa bila sheria hizo serikali inajua yenyewe inapata wapi msimamo nahodha wa chombo chake aweje.
Tumemsikia Rais wakati akielezea tukio lenyewe. Anasema taarifa ambazo amepewa ni kwamba hata nahodha mwenyewe hakuwepo kwenye chombo.
Sasa yeye kaambiwa kwamba nahodha hakuwepo kwenye chombo, sisi hatuwezi kujua. Na kama ni nahodha wa kivuko,
Okay.
sifa zake sio lazima zifuate Merchant Shipping Act. Kama kivuko ni cha serikali, yeye Mheshimiwa Mtukufu Rais ndo anajua sheria ya serikali inasemaje kuhusiana na elimu, unahodha wa mtu ambaye anaendesha meli ya serikali. Unapoenda kwenye boti ya polisi wenyewe wanajua kwamba nahodha wa boti ya polisi anakuwaje.
Okay.
Ukienda kwenye boti ya Navy wenyewe wanajua. Na pia kama nilivyokueleza mwanzoni, hizi sheria mbili haziwahusu wanaofanya kazi ndani ya meli za serikali. Kwa hiyo lazima hiyo tume atakayokuwa ameunda itatueleza.
Ajali nyingi hapa nchini mara nyingi huwa tunasikia kwamba chanzo chake ni kuzidishwa kwa shehena, na hata hii tumesikia kwamba abiria walikuwa wamezidi, shehena ilikuwa ni kubwa zaidi. Nafasi ya nahodha ni ipi kabla ya chombo kung'oa nanga?
Kwanza hiyo dhana kwamba chombo hiki kimezama kwa sababu ya mizigo mingi au abiria wengi, kwa nini kisizame Ukerewe kilipoanzia? Mbona kilikuwa kinaelea pale? Kwa nini kimezama baada ya kupita maili kadhaa karibu na Ukara ndio kimezama? Sasa hiyo technically, unajua ule mleoleo wa meli, yani ship stability, kuna kitovu cha uzito tunaita center of gravity kwa Kiingereza. Kuna sehemu inaitwa metacentric height ambayo pale inapogeuka upande mmoja kwenda upande mwingine. Sasa inatakiwa ikiwa iko stable, iko sawa sawa, inatakiwa ikienda upande mmoja irudi, inaitwa rightening moment. Sasa kwa meli hizi za serikali sijui kama ina stability information booklet, kwa sababu ingekuwa ni meli iliyosajiliwa chini ya Merchant Shipping Act ningekuhakikishia kwamba kutakuwa na mkataba wa kimataifa wa Safety of Life at Sea wa mwaka 74, yani SOLAS Convention inayosimamia hiyo meli. Sasa kama nilivyokueleza mwanzoni, meli za serikali hazitakiwi kufuata hizi sheria mbili. Kwa hiyo sijui anafuata utaratibu gani na nahodha wake anatakiwa ajue nini na afanyeje. Kwa hiyo hiyo tume atakayokuwa ameunda rais itatuambia.
Nashukuru sana Captain Ibrahim Bendera alikuwa akituelezea kuhusiana na sheria zilizopo katika kuongoza vyombo vyenyewe, lakini na kile ambacho kinatakiwa kifanyike kitaalamu kwa nahodha husika, lakini hii pia haihusiani na vile vyombo ambavyo ni vya serikali.
Asante sana. Asante sana.